Toyota double cabin pale kwa ajili ya matengenezo, lakini kwa bahati mbaya gari lile likatumika, na cha kusikitisha kwamba hata lilipopata ajali sisi hatukujulishwa kwa wakati, kwamba sisi sasa tumeenda kufuatilia gari kwa kulichukua, tunakutana na taarifa kwamba gari limeharibika. Lakini pia pamoja na kwamba gari limeharibika, yani lugha wanazotumia kuwasilishia tukio zinakuwa ni laini na nyepesi, adhifu kama gari limepata ajali ndogo.
Ukipeleka gari TEMESA, yanayotokea ni yafuatayo. Kwanza, siku litakaporudi mtasema ni zima, lakini baada ya muda mfupi mfupi sana gari tayari limeshaharibika. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini hii inatokea. Kilichokuja kubainika ni moja, nadhani pengine watatuambia, nadhani mafundi ambao wanafanya kazi ya utengenezaji wa magari haya sio competent. Nadhani, mimi nasema nadhani moja, na nitasema na baadaye nitakuja kusema kwa nini mimi nadhani. Lakini pili, vifaa vinavyofungwa katika magari hayo sio, mtumie lugha gani, sio genuine vinavyofungwa. Matokeo yake baada ya muda mfupi ukitumia hilo gari limeharibika.
Inawezekana mafundi wa TEMESA wako competent, lakini hawapelekwi kwenye mafunzo. Magari siku hizi yanatoka yana model tofauti, yamefanyiwa modification. Lazima toleo jipya linapotoka, mafundi wako wapeleke wakasomee hiyo kitu ili waweze kuwa competent. Natoa mfano kwa sababu tuna gari yetu moja ni Ford Rangers. Kweli tulivyoipeleka TEMESA tuligundua changamoto, tukasema hapa inawezekana kuna hawajafundishwa. Ni wazuri of course, mpaka serikali kuajiri, maanake umefanyiwa vetting. Lakini lazima mwajiri naye akupeleke upate mafunzo kutokana na model mpya zinapotoka.
Ni washauri ndugu zangu hawa TEMESA, wanavyokuwa wanaleta zile invoice zao za malipo baada ya matengenezo, unakuta ameandika tu material ni kiasi hiki hapa, alafu na gharama ya ufundi ni kiasi hiki hapa, lakini haionyeshi yale material ni nini na nini na nini ambacho kimepelekea ile gharama. Sasa hiyo ikija wakati mwingine hata sisi kwa taasisi inakuwa ni auditing kweli, wanakuambia sasa gharama tu, tunakwambia material ni this amount, lakini haisemi pale ni kitu gani na kitu gani ambacho kimepelekea kufikia kwenye ile gharama.
Taasisi zetu zinakimbia mitaani kwa sababu ya gharama ya TEMESA imekuwa juu ukikompea na gharama za mtaani kwenye matengenezo pamoja na vipuri. Lakini la mwisho ningependa kugusia hapo ni swala zima la umbali. Kuna baadhi ya taasisi au halmashauri ziko mbali, kwa mfano Bumbuli DC. Utoe gari Bumbuli DC ulete Tanga TEMESA, kuna gharama pale za mafuta na gharama nyingine za kumlipa dereva aje akae mjini hapa, na taasisi zetu kidogo nyingine ni changa. Ushauri wangu kwa taasisi ya serikali ni vyema pia waongezee manpower hawa wenzetu wa TEMESA. Pili, mafunzo ya mara kwa mara katika taaluma yao ya ufundi wa magari.
Kuhusiana na hiki kikao ambacho kimeandaliwa na TAKUKURU baada ya kupitia na kuchambua mfumo wa utendaji kazi wa TEMESA. Kwanza mimi nashukuru sana kwa kitendo chao cha kuchagua TEMESA kupitia mfumo wa utendaji kazi. Ni mambo mengi ambayo wameyabaini katika mfumo wa utendaji kazi wetu. Wameweza kubainisha baada ya kufanya uchambuzi wa kubainisha malalamiko ya wateja ambao hawaridhishwi na huduma tunaitoa. Na kwa kupitia malalamiko hayo, sisi kama TEMESA tumeweza kujua ni kitu gani ambacho wateja wetu hatuwatendei inavyotakiwa. Kwa hiyo kupitia maoni yao, ushauri wao na maelezo waliotoa kuhusu utendaji kazi wa TEMESA, tumejifunza mambo mengi. Kuna mahali ambapo tunaenda kufanya maboresho. Kwa mfano, kama wamesema vitendea kazi havitoshi, tutaenda kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukapunguza hiyo changamoto ya vitendea kazi. Lakini vile vile wamesema huduma zetu zinachukua muda mrefu, tutaenda kuangalia namna gani tufanye ili tuweze kuhakikisha kwamba huduma tunazitoa zinachukua muda mfupi. Kama nilivyoeleza kuwa tutaangalia uwezekano au tumesha andaa utaratibu wa kutafuta vipuri kutoka kwa wazabuni ambao ni wakubwa.
Kipekee kabisa mimi ni washukuru TAKUKURU kwa hili jambo. Kila mtu ameongea aliyokuwa anamsumbua muda mrefu.
Wenzetu TEMESA wamejibu kilicho upande wao, lakini na sisi watumiaji wa huduma za TEMESA tumesema yale ambayo yalikuwa yanatuseleketa, lakini tumeweza kuyasema kwa sababu TAKUKURU wameandaa hii warsha. Kwa hiyo TAKUKURU kwa namna ya pekee mimi nawashukuru sana na ninawaomba kwamba siku nyingine tena tukutanisheni na taasisi nyingine. Hao wa TEMESA na wao tuwaimarishe kwa kuleta kazi kwao, kwa sababu wale ambao mna divert kupeleka kazi sehemu nyingine, pia mnaikosesha serikali mapato, kwa sababu huyu miamala inayoingia kwake ni sehemu ya maduhuli ya serikali. Kwa hiyo mkikimbizia huko pembeni huko, serikali inashindwa kujua, yani kwamba tunajinyima ufanisi wenyewe kuonekana kwamba tumekusanya nini.
Nimeshiriki kwenye warsha hii kumwakilisha mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga.
Mara nyingine iko ndani. Vile vile bila kusahau tuna gari
Warsha hii ni ya wadau na warsha hii imetokana na uchambuzi wa mfumo wa namna ambavyo TEMESA mkoa wa Tanga inatoa huduma kwa wateja wake, na eneo ambalo tumelifanyia kazi ni eneo la utengenezaji wa magari.
kubwa la kubebea hizi kwa mfano katapila pamoja na motor grader. Unajua hizi haziwezi kusafiri barabarani barabarani, lazima zibebwe. Kwa hiyo tunaita lori ambayo ndio inabeba hizi motor grader, lakini nayo inaonekana imekamilika nzima.
Kumekuwa na malalamiko.
Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wale wakandarasi ambao wamepata kazi usafiri barabarani tunaweza
Nadhani kwenye kikao hiki mmeshiriki, mmesikia wadau ambavyo wametoa malalamiko juu ya changamoto, kucheleweshwa kwa magari, kuwekwa kwa vipuri ambavyo wanadhani haviko, sio vya ubora ule ambao walitarajia, magari yanatoka TEMESA bado yanatoka tena yanakuwa mabovu.
motor grader ni ile grader ya kugrade barabara, inaweza kuwa aina ya katapila ni kama ile ni bulldozer ndio alafu kuna chain loader ambao.
Kwa yote haya ndio alitufanya tufanye uchambuzi wa mfumo kujua namna TEMESA inavyofanya kazi. Na baada ya kufanya uchambuzi wa mfumo tulibaini mapungufu kadhaa ambayo tuliyaweka wazi kwenye ripoti yetu wakati tunasoma hapa, lakini pia TEMESA nao wamekuwa ni sehemu ya kikao hiki kupokea mapungufu hayo kutoka kwetu, lakini pia kutoka kwa wadau. Lakini mwisho meneja wa TEMESA mkoa tunashukuru ameyapokea yote na amesema atayafanyia kazi, lakini sisi kama taasisi tutaendelea kufuatilia utekelezaji wa hayo ambayo tumekubaliana nayo na yale ambayo ameahidi.